Mimi nikizungumza na Ally Kamwe, nikizungumza na Ahmed, nikizungumza na Zaka, sijui nani, Hashimu Ibwe, sijui Masanza, sijui na nani wengine, nitazungumza nao kishikaji. Bodi itawasiliana na klabu kuhusiana na hilo jambo. Klabu kushindwa kufuata mwongozo halali uliotolewa na bodi ama TFF ni kosa kikanuni na kuna adhabu zake zimeainishwa kwenye kanuni. Kwa hiyo adhabu za kikanuni zipo. Kuna adhabu kali kabisa za kikanuni kwa sababu kule vifungo vyake kule vinahusisha miezi mingi ya miaka huko na nini. Sasa wai upotee kwenye ramani kisa tu umeshindwa kufuata mwongozo mwepesi.
Dabi za Kariakoo tutegemee pengine kuwepo na VAR kutumika, sababu VAR tayari ipo nchini.
Sasa michezo ya ligi inaweza kutumia usaidizi huo wa waamuzi kwa kutumia mfumo huo wa video. Kwa hiyo ni jambo ambalo nalo ni premature sisi huku Bodi ya Ligi Kuu Tanzania kulizungumza. Maoni tuliyopokea ni mengi sana. Kupata 30% ya maoni yako kwamba yamekwenda kuwa kanuni, I say, ni kitu kikubwa kwa kweli, ni kitu cha kushukuru, ni kitu cha kufurahia. Yaliyowezekana kuwekwa katika mfumo wa kikanuni na kwenda kuwa implied ni yale ambayo yame matatu, si ndio? Kama mlivyo yataja. Lakini naamini msimu ujao mtaona katika yale 7 yaliyosalia kuna mengine pia yataingia. Yataingia kwenye application, yataingia kwenye kanuni na mwisho wa siku tutayaona yakitumika. Kwa hiyo mmefanya jambo kubwa na msichoke, endeleeni hivyo hivyo.
Bwana, ikifikia wakati wa kujiuliza, ukitaka kuyapata majibu ya kirahisi, watu wanaogopa kula vitu vichafu. Hebu nikuulize, ushawahi kujiuliza kwamba nyuki huwa anapata vitu wapi vile ambavyo anatengenezea asali yake? Hebu jiulize mara mbili. Lakini lazima ufahamu pia utamu wa asali ni tofauti na vile ambavyo unaweza ukafikiri kile ambacho anakitafuta nyuki, na mwisho wa siku kinapatikana kuwa asali ambayo watu wengi wanapenda. Anasema asali ni tamu sana. Mimi naitwa Lugano Israel, karibu sana. Hapa niko bodi ya ligi ambapo nakuja kuzungumza na afisa habari wa bodi ya ligi kwa maana ya Karimu Boimanda. Kikubwa sana ni kuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na ligi. Ligi karibia na karibia kwanza. Nini ambacho kiko ndani yake ya ligi, lakini kwanza kabla ya yote ni shukrani kwa niaba ya waandishi wa habari. Tutakuwa nakumbuka kwamba waandishi wa habari tuleta maoni yetu hapa, bodi ya ligi kapokea vizuri kwa mara ya kwanza, yakaenda kwenda kujadiliwa na tukapata kitu ambacho tulikuwa na kitamani kitokee katika kwa maana ya kanuni. Pendekezo zilikuwa 10, ngumu kuimeza, lakini 3 zimeweza kupita, kitu ambacho tunakuja kuwashukuru pia bodi ya ligi kuhusiana na kile kitu ambacho walikipokea na kukifanyia kazi. Mwisho wa siku naenda kufanya kazi, na niko na afisa habari sasa wa bodi kwa maana Karimu Boimanda. Kiongozi, heshima yako.
Asante. Mambo vipi ndugu yangu?
Safi kabisa, niko vizuri.
Uko vizuri? Fiti?
Safi. Nataka nikuulize kidogo kwa swali la kizushi. Unakula asali, unajua jinsi ambavyo nyuki anatengeneza asali na usafi wake?
Ukipenda kitu kwa kukiona kwamba ni kitamu, utakiwa kukifuatilia sana.
Lakini ushawahi kujiuliza kwamba hiyo asali nyuki anatengeneza vipi na inatoka toka vipi?
Mimi na assume kwa sababu namuonaona kwenye maua, kwenye unga, basi na assume huko huko anatengeneza formula yake, huko anatoa kile kitu kitamu.
Uone kama pengine inatokana na pengine maji maji ya nyuki wenyewe, kinyesi chake na mix mle mle ndani, kwa sababu ndio maisha yake yako pale. Hujafikiria?
Na assume mambo mazuri mazuri tu, maua na unga.
Bwana, kuhusiana na nyuki, hebu nawe fikiria tuone ni nini ambacho huwa nyuki anatengenezea ile asali ambayo unaona ni tamu. Pengine unaweza ukawa unakula kinyesi cha nyuki ila hujajua tu, au sio? Lugano Israel ndo niko hapa, lakini kikubwa sana ni kuwashukuru pia bodi ya ligi. Tulileta maoni yetu kama waandishi wa habari hapa, ngumu kuimeza, hatimaye imemezwa, ingawaje kuna baadhi ya vitu vimebakia, lakini tumekuja kwa ajili ya kuwashukuru kwa ajili ya hilo.
Sahihi kabisa, ni kitu kizuri kurejea na kusema shukrani kwa sababu maoni ya maboresho ya kanuni ni kitu kikubwa, kinahusisha watu wengi. Maoni tuliyopokea ni mengi sana. Kupata 30% ya maoni yako kwamba yamekwenda kuwa kanuni, I say, ni kitu kikubwa kwa kweli, ni kitu cha kushukuru, ni kitu cha kufurahia. Na utaangalia msingi wake ni kwamba maoni yenu asilimia kubwa yalikuwa ni maoni ya msingi kabisa. Yaliyoshindwa kuingia moja kwa moja kwenye kanuni ni kwa sababu tu ya bado kwamba hayajafikiwa kwa maana ya namna bora ya kuimplement hayo mambo, kuyaweka katika mfumo wa kikanuni. Unajua, unafikiria jambo lakini Mwisho wa siku lazima likae katika mfumo wa kikanuni. Linakaaje kwenye mfumo wa kikanuni? Inawezekana likashindwa kuwezeka, ikashindikana kuliweka katika mfumo wa kikanuni leo, lakini likawezekana kesho. Kwa hiyo hakuna katika maoni yale, hakuna ambayo yalikuwa ya hovyo, yote yalikuwa ya msingi na yaliyowezekana kuwekwa katika mfumo wa kikanuni na kwenda kuwa implied ni yale ambayo yame matatu, si ndio? Kama mlivyo yataja. Lakini naamini msimu ujao mtaona katika yale saba yaliyosalia kuna mengine pia yataingia. Yataingia kwenye application, yataingia kwenye kanuni na mwisho wa siku tutayaona yakitumika. Kwa hiyo mmefanya jambo kubwa na msichoke, endeleeni hivyo hivyo. Mkiona kuna kitu na si vyema sana kusubiri msimu uishe. Wakati leo tunacheza mchezo wa kwanza wa ligi. Ukitazama ile mechi ukiona changamoto yoyote ni vizuri kuinoti pembeni, si ndio? Na kwamba unapofikia ule wakati mwishoni inakuwa rahisi sana kuwa na maoni bora kwa sababu umeyanoti kila yalipotokea. Ukisubiri msimu uishe afu ukaanza kukaa chini kufikiria maoni, natakiwa kutoa maoni, kuna mengi tutasahau ambayo ni ya msingi zaidi hata yale ambayo utayakumbuka.
Mengine utasahau.
So tuanze, tunaanza msimu pamoja. Wanahabari na sisi bodi ya Ligi Kuu Tanzania ni kitu kimoja. Tuanze msimu pamoja, tupambane kuhakikisha kila changamoto tunakutana nayo tunaenda kuifanyia kazi na kuitafutia suluhu mwishoni mwa msimu.
Na kulikuwa na ukosoaji mkubwa sana kuhusiana na hayo, pengine kama bodi ya ligi kuona wanahabari wengine pia wanaingia wanakukosoa tena kuhusiana na zile kanuni ambazo baadhi ya wanahabari walizileta kwenu, wenyewe mlipokeaje pia ile?
Ni kawaida, ni kawaida. Wanahabari kazi yao, moja kati ya majukumu yao mojawapo ni kukosoa. Kukosoa kama jambo haliendi sawa, wao wakiona haliendi sawa wanaweza kukosoa. Inawezekana ni wao wanaona halijaenda sawa. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi sasa kama taasisi kurudi na kutoa clarification, kusema kwamba hili inawezekana mmeona halijaenda sawa, lakini kiuhalisia liko hivi na hivi na hivi. Then deal done. Hamna kinachoendelea baada ya hapo. Hakuna ngumi hapo, hakuna kurushiana mateke, kwamba wao wametimiza wajibu wao kukosoa, na wewe kama taasisi unawajibika sasa ku clarify, kusema bana hili jambo limeonekana hivi lakini haliko hivyo, liko hivi. Kwa hiyo baada ya hapo maisha yanaendelea, na kikubwa tu pande zote mbili zikubali kuwa positive, zikubali kupokea kutoka kwa upande mwingine, na ndio maisha yalivyo. Huwezi tu kuwa wewe unatoa tu hupokei, au wewe unapokea tu hutoi. Hakunaga hicho kitu. Ukitoa basi kubali pia kupokea, ukitoa maoni basi kubali pia na wewe kupokea maoni. Yeah.
Kanuni ambazo zilikuwa zimepita ni tatu, labda pengine kwa faida ya watu waweze kuzifahamu. Kanuni ya kwanza ilikuwa ni kwa ajili ya kuongeza adhabu kutoka milioni 5, kutoka milioni 1 ya awali kwenda mpaka milioni 5 ambayo wanahabari tulikuwa tumependekeza, mpaka milioni 10 ikijirudia, lakini mpaka milioni 20. Lakini kuna nyingine ambayo ilipita ni kuhusiana na waandishi wa habari kupata ile nafasi ya kila mwezi angalau mara moja kwa timu kutoa nafasi ya wanahabari kupata taarifa. Nadhani hapo panahitaji ufafanuzi zaidi, pengine mmefikiria itakuwa ni namna gani watu waweze kujua sasa kujiandaa kwa ajili ya kupata hizo taarifa kutoka kwenye hizo vilabu na staff wote.
Yeah, nijibu moja kwa moja hiyo kanuni ya pili kwa sababu ile ya kwanza ile naona imefanyiwa kazi kiasi kubwa, adhabu zimeongezwa kwenye makosa yale yanahusisha imani za kishirikina. Na ni kitu kizuri kwamba ni vitu ambavyo hatuvihitaji kuviona. Imeonyesha kwamba wanahabari na sisi ni kitu kimoja, hatuhitaji kuviona, ndio maana adhabu zimeongezeka. Na hata viongozi wa klabu inaonekana hawataki pia kuziona, japo klabu zao ndo zinafanya, kwa sababu wao wameridhia kuongezeka kwa hiyo adhabu. Lakini ukizungumzia hii kanuni inayotoa nafasi sasa kwa wanahabari kufanya full coverage kwenye klabu moja, ambapo kila klabu itakuwa na siku moja ndani ya mwezi. Hiki ni kitu kikubwa kinakwenda kutusaidia kupromote ligi yetu, inakwenda kutusaidia kupromote klabu zetu. Kwa hiyo imeingia kwenye kanuni, lakini miongozo ya utekelezaji wake tutashare na wanahabari. Kwa mfano sasa hivi tunachokifanya, tunawasiliana na klabu, kila klabu ipendekeze wenyewe, waseme sisi tunatamani tarehe fulani itakuwa ni nzuri zaidi kwetu. Tukishapokea ile, tutaangalia zisitokee tarehe zikafanana na kadhalika. Baada ya hapo tutatangaza Tutatoa kama ambavyo tunatoa taarifa za mikutano ya wanahabari, tutatoa taarifa kwamba klabu A itakuwa na media day siku fulani sehemu fulani, klabu B itakuwa na media day siku fulani sehemu fulani. Kwa hiyo wanahabari watakuwa aware, vyombo vya habari kama vitatuma wawakilishi wao kwenda huko kwa ajili ya kufanya hiyo total coverage, watafanya hivyo, na mwisho wa siku tutavuna kile ambacho tumekuwa tukikihitaji wote pande mbili, kwa maana sisi Bodi ya Ligi Kuu Tanzania ambacho ni kuona klabu zetu na ligi yetu inakuwa promoted kwa kiwango kikubwa, lakini wanahabari pia kupata content kwa ajili ya kulisha kwenye vyombo vyao vya habari.
Pengine mmeangalia kwamba pengine kunaweza kutokea vikwazo ambavyo baadhi ya timu kutokupeleka wale watu ambao ni potential, pengine wanahabari wangependa kumuona mtu fulani lakini akafichwa, au kutokupeleka zile content zenyewe.
Kwa sababu ni jambo la kikanuni, miongozo yake ni ya kikanuni na kanuni yote ile inapovunjwa ina adhabu zake. Tutatoa maelekezo ya kwamba lengo letu sisi ni lazima litimie, kama ambavyo tunakwenda kuwa wakali zaidi kwa klabu zetu linapokuja swala la mikutano ya wanahabari, kwamba tunahitaji makocha wakuu, sio tu kocha yoyote. Tunahitaji kocha mkuu kwenye mkutano, tunahitaji kapteni au mchezaji mkubwa na mwenye ushawishi kwenye kikosi, ndio wazungumze kwenye mkutano wetu wanahabari, sio mtu yoyote. Kwa hiyo tutaongeza nguvu huko, same applied to huku kwenye media day. Tunatamani kuona wachezaji wote wa hiyo timu wanakuwepo, viongozi wa hiyo timu wanakuwepo, mashabiki wanakuwepo, tunapata kila content tunayohitaji. Kama tunahitaji kuzungumza na shabiki tumpate, kama tunahitaji kuzungumza na mchezaji tumpate, mpishi, mtu anayefanya usafi kambini. Kama tunaamini hiyo ni content itatusaidia sisi kuboost ligi yetu, kuboost club zetu, tutapewa huyo mtu tufanye naye mahojiano. Kwa hiyo kwa sababu ni kitu kipya, tutafanya usimamizi, tutakuwa karibu kwenye hayo matukio, lengo tuone yanakwenda vile ambavyo inatakiwa.
Lakini bado kuna mikoani, inawezekana Dar es Salaam hapa tukawa tunapata na urahisi kwa sababu pia upo hapa hapa, lakini ofisi ziko hapa. Watu wa mikoani pia watahitaji hicho kitu, manake kwa waandishi wa habari wote na hata mikoani itakuwaje?
Kama ambavyo tunakwenda kusimamia michezo ya ligi mikoani, hata hili jambo kwa sababu ni kubwa na lenye manufaa, tutakwenda kusimamia hayo matukio huko mikoani. Si tu Dar es Salaam, kwa sababu Karim Boimanda yuko Dar es Salaam, basi waandishi wa habari wa Dar es Salaam na timu zao za Dar es Salaam zikifikia ile siku yao ya media ndio wanufaike, alafu walioko Morogoro, walioko Dodoma, walioko wapi wanakosa hiyo faida kwa sababu tu yeye hayupo kule. Kwa hiyo mambo yanakwenda ovyo ovyo. Hapana. Kwanza tuna coordinators wetu kwenye kila mkoa, tumewaelekeza juu ya hili jambo na wanawajibika kulisimamia. Lakini pale tutakapoona tunahitaji nguvu zaidi kutoka Bodi ya Ligi Kuu Tanzania kwa maana ya makao makuu, tutatuma wawakilishi wetu kule, wataenda kusimamia hilo zoezi ili mradi lizae matunda haya ambayo tunatamani kuyapata.
E bwana, ni taarifa kutoka bodi ya ligi kuhusiana na hilo ambalo linahusu wanahabari wote. Hii ni taarifa njema kabisa mara baada ya ile kanuni ambayo tulikuwa tumependekeza kama wanahabari imepita, sasa tunaenda kupata content. Kwanza tuwapongeze bodi ya ligi na pia na timu nzima ambayo bodi ya ligi wamepitisha. Lakini ya mwisho ni kuhusiana na vijana, kanuni ya tatu ambayo ilipita sasa inahusiana na vijana kuhusika kwenye mechi zile za ligi. Si tulipendekeza walikuwa wanne, lakini mkaona ni bora ukawa wawili. Pengine hii ina mkazo kiasi gani kwa ajili ya kupatikana wachezaji wanaingia moja kwa moja kwenye timu na kuwajenga kukua kirahisi? Misimamo yake ikoje pengine?
Ya, kanuni imeboreshwa kutoka wachezaji 20 jumla, sasa wanakwenda kuwa wachezaji 21, na kwenye wale wachezaji 21 ambao wanaruhusiwa, wachezaji 10 watakaokuwa kwenye bench. Jumla ya wachezaji 21 lazima kuwe na wachezaji wawili kutoka timu za vijana. Tunapozungumzia wachezaji wawili kutoka kwenye timu za vijana, ni lazima hiyo timu itaselect wale wachezaji ambao ni best. Kwa maana hii tu peke yake, bila kujali yule mchezaji kule atapata nafasi ya kucheza ama hatapata. Kitendo cha yule mchezaji kuwa anasafiri na timu, anakuwa kambini na wachezaji wakubwa maarufu wenye talents kubwa, anajifunza, ana training nao, moja kwa moja anaenda kupata faida kubwa. Faida hii itamjenga, anavyozidi kukua anapata confidence, ataendelea, ni rahisi yeye kuja kuwa msaada kwenye hiyo timu kwa siku za mbeleni. Lakini yule ambaye amebakia kwenye timu ya vijana hajapata nafasi ya kuitwa kwenye hii timu kubwa, kwa sababu hatujasema wakiteua wawili ni lazima wawe wawili permanent mpaka msimu unaisha. Unaweza ukawachukua wawili hawa kwenye mchezo huu, ukawachukua wawili wengine kwenye mchezo mwingine, si ndio? Kwa hiyo maana yake kwenye zile timu za vijana wachezaji wenyewe watakuwa na fight, watakuwa wanapambana kuongeza ubora ili kocha mkuu wa ile timu ya senior hawaone.
Awajumuishe kwenye timu yake, wasafiri na senior team, wapate nafasi ya kutrain na senior players. Kwa hiyo tayari tunaenda kuongeza ushindani kwenye timu za vijana, tunaenda kuongeza kujituma kwenye timu za vijana, na kwamba hawa vijana watakaokuwa wanapanda, wale watakaoonyesha uwezo, watakaoonyesha wanaweza kuisaidia timu, mwalimu anaweza kuwatumia kwenye kikosi cha kwanza kama substitute vyovyote. Lakini mwisho wa siku sisi tumeona advantage ya kwanza tunaenda kuipata, tunaongeza ushindani kwenye timu za vijana, lakini pia tunawajengea kujiamini, tunawajengea kupata knowledge zaidi ya football, kwa sababu tunaamini hizi senior teams zinafundishwa na wakocha wenye CV kubwa zaidi. Kwa hiyo anapopata hata majuma mawili ya kukaa na kocha mwenye CV kubwa, ana train naye, anafuata routine zile, kula saa ngapi, kulala saa ngapi, kuamka saa ngapi, mazoezi, gym na nini, mtoto yule ambaye yuko kwenye timu za vijana anakuwa kimpira, na leo akipata 2 weeks, baada ya mwezi miezi miwili akapata tena 2 weeks, inamjenga. Msimu unaofuata huyu anakuwa ni mchezaji mkubwa, hawi tena yule ambaye ametoka kwenye vijana. Kwa hiyo tamaa ya wanahabari ilikuwa ni wachezaji wanne, walitamani hao wachezaji lazima waanze na cheze na nini, lakini ni mambo ambayo ni ya kwenda nayo taratibu. Huwezi kuchukua tu moja kwa moja kutoka mchezaji umemchukua under 17 unamlazimisha kocha ampange kwenye kikosi cha kwanza, alafu iathiri matokeo ya timu. Utakuwa hujamjenga huyu mtoto, unaweza ukamwathiri kisaikolojia, ataingia pale atafanya makosa makubwa, timu itapoteza mchezo. Kujenga saikolojia ya mchezaji mdogo ni kitu kigumu. Kwa hiyo angalau lazima uanze kuijenga taratibu kwa kuwepo pale bench, kuona mchezaji mwenzake anacheza, kujifunza, kumwambia unamwona yule amekosea, wewe hutakiwi kukosea vile. Anajifunza, anakwenda, anakomaa, basi baada ya muda watakuwa wachezaji wakubwa, watakuwa wachezaji wazuri na watazisaidia timu zetu.
Umetoa ufafanuzi, umenifilisi mpaka yale maswali yangu nataka kuuliza, manake sisi kama wanahabari tusema kupewe kipaumbele cha kulazimisha angalau ili makocha aonekane namna gani ya kuwatumia hata michezo michache ambayo pengine sio ushindani sana, lakini umesema kwa namna ambavyo imeweza kupita, lakini sisi tuendelea kuhamasisha kuhakikisha kwamba haya maswala yanaenda kusaidia vijana. Lakini ligi karibia pia inaenda kuanza na tuzungumze hilo pia. Kuna viwanja, kuna maandalizi mengi sana ambayo kama bodi ya ligi mnatengeneza kwa ajili ya kuifanya kuwa ligi bora kuliko ligi iliyopita. Pengine viwanja, mazingira ambayo yanakuwa na vikwazo pengine yakoje mpaka dakika hii?
Ya, viwanja ambavyo vimeainishwa kwenye ratiba ya ligi ni viwanja ambavyo vimegawanyika kwenye makundi mawili. Kundi la kwanza ni viwanja ambavyo vimekaguliwa na kuthibitika moja kwa moja kwamba vinafaa kutumika muda wowote. Lakini kuna kundi la pili ni viwanja ambavyo vimekaguliwa na vina changamoto chache ambazo tangu ukaguzi ufanyike mpaka siku ya kuanza ligi zinaweza kutatuliwa. Kwa hiyo ni viwanja ambavyo wamepewa miongozo kwamba labda utarekebisha mlango huu hatuutaki. Kwa hiyo mlango ni kitu ambacho kitafanyika ndani ya siku moja, siku mbili, kitakuwa okay. Kwa hiyo tunaamini wamiliki wa viwanja kuhusiana na klabu ambazo kwetu sisi ndio tunawatreat kama wamiliki wa viwanja, wale ambao walipewa mambo ya kufanya maboresho wamekamilisha. Ligi inaanza leo. Kama hajakamilisha, hili ndio jambo ambalo natamani watu walifahamu vizuri. Viwanja vimekaguliwa, vimeonekana vinafaa. Baada ya ukaguzi, kama uwanja wako hutoutunza kwa sababu tu umeshakaguliwa, umeambiwa unafaa, ukaudump, ukautupa, huumwagilii maji, huujali kwa lolote, ikichezwa mechi moja tukagundua kuna changamoto, utafungiwa huo uwanja. Kwa hiyo hili wanahabari walifahamu, wadau walifahamu. Maana yake tumekuwa tukisutwa sisi bodi ya ligi, mmeruhusu uwanja mchezo mmoja tu mnaufungia. Sisi hatuna afisa wetu anaishi pale uwanjani. Afisa wetu sisi tunamtuma kwenda kukagua uwanja, akiukuta uko sahihi, uko sawa, anawaambia uwanja unafaa, anatutumia sisi ripoti na sisi tunautangaza kwamba uwanja unafaa. Baada ya kuondoka, kama hamujali tena huo uwanja, kama hamuutunzi tena, sio swala letu. Swala letu litakuja tutakaporejea kwa ajili ya mchezo wa ligi, tukakuta majani yamekauka, tukakuta vipara, tutakwambia huu uwanja hautufai na tunaufungia. Kwa hiyo likitokea hilo jambo, wa kuwasuta sasa ni hao klabu kwamba bana, tuliambiwa na bodi ya ligi uwanja wako unafaa, na leo sisi tumeshuhudia uwanja haufai.
Na vipi kuhusiana na, kwa sababu kunakumbuka kuna kauli moja aliitoa Rais Wallace Karia kuhusiana na viwanja ambavyo havina viti, ambavyo havina sehemu ile ya kukaa. Msimamo ni upi wa bodi ya ligi sasa kwenye viwanja hivyo?
Msimamo na utaratibu uliopo ni kwamba uwanja wote utakaotumika kwa mchezo wa ligi kuu ya NBC Ni uwanja ambao unaweza kuaccommodate mashabiki wasiopungua 3,000 ambao wameketi. Wasiopungua 3,000 ambao wameketi. Kwa hiyo hivi viwanja ambavyo nimetoka kuvizungumza ni ambavyo aidha vimeshakaguliwa, vimeonekana vina nafasi hizo 3,000, au mpaka kufikia siku ya kwanza mchezo wao wa kwanza, hivyo hizo sehemu za kukaa watu 3,000 zipo. Tunapozungumzia mashabiki wasiopungua 3,000 walioketi, kuna aina mbili of course. Tuna viwanja vile ambavyo vina viti, unaweza kuvihesabu kiti 1, 2, 3, 4, 5. Lakini kuna vile viwanja ambavyo vimejengewa viti vya zege ambavyo vyenyewe pia kwa utaratibu huu manake vitatakiwa kuwekewa namba, tutuambia kutoka hapa mpaka hapa ni sehemu ya kukaa mtu mmoja, kutoka hapa mpaka hapa ni mtu wa pili, ili mradi sisi tujiridhishe kwamba watakaoketi watakuwa hawapungui 3,000.
Simenti ya zege. Ni watu wangapi?
Kwa hiyo huo ndio utaratibu na ndio unaendelea kusimamiwa. Umesema kwamba ameongea rais wa TFF, yeye ndio mwenye mpira, akishaongea hayo ni maelekezo na kwamba hakuna mtu yoyote anaweza kuyapindisha. Hilo ndilo tunalolisimamia sisi kama waendeshaji na wasimamizi wa ligi, na kwamba tunakwenda nalo hilo.
Mfano uwanja wa Kaitaba, uwanja bila shaka kama sio Kaitaba pia kuna uwanja wa Majaliwa pia. Sidhani kama unafikisha watu watatu, hata KMC kuna maeneo bado hawajakamilika, sidhani kama anafikisha 3,000. Litakuwaje sasa hivi viwanja vya namna hiyo kama vitakuwa mzunguko?
Mimi nadhani tuulizane siku ambayo huo mchezo utafanyika kwenye huo uwanja. Je, mashabiki 3,000 wamepata sehemu ya kukaa? Kwa sababu nimetoka kusema hapa vipo ambavyo vilikosa sifa, lakini ni sifa ambazo wanaweza kupambana nazo zikawa sawa.
Okay.
Kwa hiyo sasa hivi tunapozungumza, inawezekana mimi na wewe tunazungumza hapa, Majaliwa wanaendelea kupambana kuongeza sehemu za kukaa.
Okay.
Mimi na wewe tunazungumza hapa, Kaitaba wanaendelea kupambana sehemu za kukaa, KMC the same. Kwa hiyo ili swali sasa wewe litunze, tuje kuulizana bana, KMC leo uwanja wao umetumika kwa mchezo wa ligi kuu. Mashabiki waliofanikiwa kuingia na kuketi pale ni 1,000 na wewe ulisema ni 3,000. Hapo sasa ndo tutasutana vizuri.
Nalitunza na tutasutana vizuri endapo kama litakuwa liko tofauti. Sawa. Kuna swala kuhusiana na kulikuwa na ongezeko la timu kutoka nje ya nchi, Al Hilal ya Sudani. Pengine sijui iko katika hali gani mpaka dakika hii kwamba bado ipo, maanake kwenye ile ratiba ya ligi haionekana kama ni miongoni mwa timu ambazo ziko ndani ya ratiba. Tulijua pengine itaenda kuathiri baadhi ya matukio kwamba hapa kuna kivuli, pengine unajua hapa ndo kuna Al Hilal, lakini hatujaona chochote. Wameshajitoa, hawapo kabisa kwenye ligi au wapo wataingia katika mfumo gani?
Ya, lile lilikuwa ni ombi. Wenzetu wa Sudani walituomba kwamba kutokana na mazingira ya kwao kule, masuala ya kiusalama na kadhalika, waliomba timu zao zishiriki ligi yetu kama sehemu ya wao kuendelea kuwa active, kwa sababu wanapata zile sports za kucheza kwenye michuano ya kimataifa. Na wachezaji wao pia wa timu za taifa wapo kwenye zile timu. Kwa hiyo kuna namna fulani ambayo walikuwa wanakwenda kuathirika kwa kiasi kikubwa. Baada ya lile ombi kufika kwenye kamati ya utendaji ya shirikisho lilipitishwa. Lakini mwongozo uliotolewa ambao wanahabari pia nadhani mlipewa ni kwamba utatolewa sasa utaratibu wa namna gani wao wanakwenda kushiriki. Umeuliza swali zuri sasa kwamba ratiba imetoka lakini hakuna. Kama ratiba imetoka na wao hawapo, means hawatoshiriki ligi msimu huu.
Na hiyo ni taarifa rasmi kwamba hawatashiriki.
Hawatoshiriki, hatutokuwa nao msimu huu, na ndio maana ratiba unaona imetoka haina majina ya hizo timu kutoka Sudani. Kwa sababu ombi lao lilikubaliwa na kamati ya utendaji. Maana yake ni jambo sasa linabakia kuwa la TFF. Na TFF ndio ambao walikuwa na jukumu sasa kutupatia sisi mwongozo wa kwamba sasa angalieni namna mtakavyo accommodate timu E au timu hizi mbili na kadhalika. Kwa hiyo ukiona ratiba imetoka, imetolewa na bodi ya ligi kuu Tanzania, haina maana yake hakuna mwongozo huo, na utakapokuwa tayari huo mwongozo tutapatiwa. Ila kwa msimu huu tuseme rasmi kwamba hatutokuwa na hizo timu kutoka Sudani wala sehemu nyingine yoyote. Tutaendelea na timu zetu 16 ambazo unaziona kwenye ratiba na msimu utatamatika hivyo. Kama itatokea basi labda kwa msimu ujao, na tutatoa taarifa.
Umenifanya nisikuulize swali lingine kwa sababu ni kama umejivua gamba hivi kwamba bwana ile alinihusu, ni watafute TFF kwa ajili ya ufafanuzi zaidi.
Yani taratibu zake ziliishia wapi na kadhalika, hilo bado lilikuwa halijafika kwetu sisi. Kwetu sisi tulikuwa tunasubiri tu mwongozo. Kwa hiyo nadhani kama unahitaji kujua exactly ombi lile baada ya kukubaliwa na kamati ya utendaji ilikuwaje tena, nadhani hilo unaweza ukazungumza na shirikisho.
Asante. Miongoni mwa vitu vingine ni kuhusiana na dabi ya Kariakoo. Vipi kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa kuidhoofisha dabi? Kuna baadhi ya upande ulikuwa usapoti upande mwingine unapokuwa na wao ndo ambao wana wenyeji wa mchezo. Pengine bodi ya ligi ina msimamo gani sasa kuelekea kwenye dabi? Najua dabi iko mbali, lakini lazima kuna mipango ya ligi nzima itakuwaje? Iko kama ilivyokuwa au kuna mabadiliko, kuna kauli mpya?
Yeah, of course ulikuwa ni mjadala mkubwa kuona namna gani timu zote mbili zinazocheza michezo hii ya dabi zinashiriki kikamilifu kwenye promotion ya mchezo. Ulikuwa mjadala mkubwa, ulikutana na changamoto kadhaa, na ndio sababu unaona ile kanuni lile pendekezo halikupita la hizi timu kugawana. Lakini badala yake sekretari tulipewa jukumu la kuendelea kuumiza vichwa, kuona namna gani huu mchezo utapata full promotion na namna nyingine ya kutangaza huo mchezo ili uende pambana nayo, na tutatangaza sisi rasmi strategies ambazo tutakuja nazo, si tu mchezo wa dabi, ni michezo yote. Kwa mfano tayari kuna kanuni mpya ambayo inazitaka klabu kuwa na mfumo wa sauti viwanjani, PA ile licha ya kutoa taarifa mbalimbali uwanjani, lakini pia ina jukumu la kuburudisha watu walioko uwanjani. Mshabiki aliyeingia saa 8 anasubiri mchezo saa 10, lazima kuwe na jambo pale linalomfanya ajione ameingia sehemu ya burudani. Pale sio msibani, pale sio hospitali kwamba umekwenda kupata matibabu, pale ni sehemu ya burudani. Kwa hiyo kama unasubiri mchezo kwa masaa 3, masaa 4, kuna mfumo pale wa sauti, tunakula ngoma zetu pale, tunaburudika, shows mbalimbali, burudani za kila aina, angalau kumfanya mtu yale masaa ya kusubirisha mchezo ambayo ni main event yasiwe mengi sana. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo tunaamini vitasaidia pia, vitasaidia kwa kiasi kikubwa kuongeza idadi ya watu wanaokwenda viwanjani. Lakini tumetoka kuzungumzia hapa kanuni ya vyombo vya habari kupata siku moja ya promotion. Nyie mnakwenda kutengeneza mastaa wapya kwenye hizi timu. Ukifika kwenye timu ukapata nafasi ya kuzungumza na wachezaji wote, hata mchezaji ambaye hafahamiki, kuna kamera, kuna namna kamera itapita mbele yake, watu watamfahamu, atazungumza. Kwa hiyo tunakwenda kutengeneza mastaa wengi. Timu zitakapokuwa na mastaa wengi means zitakuwa timu kubwa automatically. Kuna mtu atasema mimi natamani kwenda kumuona fulani, mimi natamani kwenda kumuona fulani. Kwa hiyo atafika uwanjani, atashuhudia mchezo, atamuona mchezaji wake anampenda, means tutakwenda kupata mashabiki wengi zaidi viwanjani. Tunaamini hivyo.
Wewe ni bosi wa wasemaji. Pengine kuna agizo lolote sasa kwa wasemaji hawa, hata hasa nilikuwa nazungumzia kuhusiana na dabi hawa. Maana yake Simba na Yanga kuelekea kwenye michezo yao, hawa ndo walikuwa tatizo hasa kwenye kupromoti timu nyingine inapotokea. Kuna kauli yoyote?
Yeah, of course, kwa sababu si tu maafisa habari, sisi tunafanya communication na club. Mimi nikiandika barua sitomwandikia afisa habari. Nitaandikia mamlaka ya klabu. Nitaandikia mamlaka ya klabu kutoa maelekezo kwamba kwa mujibu wa kanuni, kwa mujibu wa miongozo halali ya TFF ambayo klabu zinawajibika kuifuata hiyo miongozo, tunatamani jambo hili lifanyike katika mfumo huu na huu na huu. Baada hapo mimi nikizungumza na Ally Kamwe, nikizungumza na Ahmed, nikizungumza na Zaka, sijui nani, Hashimu Ibwe, sijui Masanza, sijui na nani wengine, nitazungumza nao kishikaji. Nitazungumza nao kuwakumbusha tu kwamba kuna mwongozo hapa, ni mwongozo halali ambao wewe kama mtendaji kwenye hilo eneo unapaswa kufuata. Lakini usipofuatwa, kitakachotokea ni kwamba bodi itawasiliana na klabu kuhusiana na hilo jambo. Klabu kushindwa kufuata mwongozo halali uliotolewa na bodi ama TFF ni kosa kikanuni na kuna adhabu zake zimeainishwa kwenye kanuni. Kwa hiyo sisi malengo yetu ni mazuri, tunataka kupromoti, kutangaza klabu zetu, kutangaza ligi zetu, kutangaza michezo yetu. Kwa hiyo kuna namna wao tunawahitaji kama watendaji wa hizo klabu, tunawahitaji sana kuhakikisha wanatusaidia kwenye kutimiza malengo. Kwa hiyo naamini ni watu wazuri, watu wabunifu, watu positive. Uzuri ni vijana wadogo wanatamani kukua zaidi, ni wasikivu, wanajua kwamba nikifanya hivi naweza nikachafua njia yangu ya kwenda kwenye mafanikio, nikifanya hivi nitakuwa kwenye right track. Kwa hiyo mimi binafsi sitarajii mikwaruzano kwenye hili, naamini tutakwenda sawa.
Hizo adhabu kweli zitakuwa zina ukubwa kiasi ya kwamba wawe na hofu, au kuna adhabu zingine za kufungiwa kutokushiriki kwenye matukio endapo wasikifanya hivyo tofauti?
Unapenda sana adhabu wewe. Adhabu za kikanuni zipo. Kuna adhabu kali kabisa za kikanuni na kukataa kutekeleza miongozo ya TFF au bodi ya ligi ni jambo la kimaadili. Kwa hiyo kuna kupelekwa kwenye kamati ya maadili kama utashindwa kutekeleza ama kufuata miongozo ya bodi na TFF. Sasa maadili ndio sehemu ambayo ya juu zaidi. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anatamani kupelekwa kwenye kamati ya maadili au kamati ya nidhamu. Hakuna. Mtu yote kwenye familia ya mpira, kila mtu anahofia kwenda huko, kwa sababu kule vifungo vyake kule vinahusisha miezi mingi ya miaka huko na nini. Sasa wai upotee kwenye ramani kisa tu umeshindwa kufuata mwongozo mwepesi tu, mwongozo ambao ni positive, mwongozo ambao hauna athari hasi kwako, mwongozo ambao una promote ligi, una promote club zetu.
Hashimu Ibwe, Ally Kamwe, pamoja Ahmed Ally, Zaka Zakazi, Hussein Masanza na wa maafisa habari wengine, kuna adhabu huku msipofuata kile ambacho bodi ya ligi msimu huu, inawezekana kuna mtu tutasikia msemaji amefungiwa miezi 3, 5, 6 mpaka mwaka mzima. Haitakuwa poa kwako. Na kikubwa sana tuendelee kuzungumza, lakini kwa kumalizia kuna swala la dabi. Dabi kuhusiana na VAR itakuwaje? Maana tumeona hata dabi iliyotoka kupita hapa ilikuwa na malalamiko mengi sana. Pengine kwa waamuzi huwa wanapata shida kwenye dabi sana hizi, huwa wanaweza kutukana mwamuzi na vitu vingine kama hivyo, vingine kwa sababu tu hajapata nafasi ya kurudia tukio. Dabi za Kariakoo tutegemee pengine kuwepo na VAR kutumika, sababu VAR tayari ipo nchini.
VAR hajaja hapa kwa sababu ya dabi. VAR imekuja hapa kwa ajili ya kuongeza tu ufanisi wa waamuzi wetu. Na VAR ni kitu cha kitaalamu kinasimamiwa na FIFA, na kuwepo hapa Tanzania kitakuwa msimamizi wake anakuwa CAF, ambaye anatoa miongozo kwa TFF. TFF wakishamaliza kila taratibu zinazohitajika ambazo najua nafahamu mimi kwamba kuna mafunzo mbalimbali ambayo wataalamu wale watakaotumia ule mfumo wanapaswa kuyafanya. Mwisho wa siku kuna leseni na kadhalika. Hivyo vitu vyote viko chini ya shirikisho. Vitakapokamilika hivyo vyote, wao watatupa si mwongozo kwamba sasa michezo ya ligi inaweza kutumia usaidizi huo wa waamuzi kwa kutumia mfumo huo wa video. Kwa hiyo ni jambo ambalo nalo ni premature sisi huku bodi ya ligi kuu Tanzania kulizungumza. TFF ndio wanaweza kulizungumza zaidi, na utakapofikia wakati watakapotupatia sisi mwongozo, public itafahamu kwamba sasa bodi ya ligi wameambiwa rasmi wanaweza kutumia mfumo huo wa VAR. Baada ya hapo mtakuwa tutawakaribisheni kwetu kujua tutafanyaje sasa na hiyo VAR.
Kwa hiyo kwa kauli yako tunaondoka na moja kwamba kwenye ligi kuu Tanzania bara, kwa kile ambacho bodi ya ligi mnacho sasa hivi ya NBC, ni kwamba hakuna VAR msimu huu mpaka pale tamko itakapotoka.
Kwa sasa hivi ninachoweza kusema ni kwamba bodi ya ligi kuu Tanzania ambao ndio wasimamizi na waendeshaji wa ligi hawajapewa mwongozo wowote wa kuanza kutumia VAR mpaka sasa hivi tunapozungumza. Nikisema msimu huu hakutokuwa na VAR, maana yake hapo nafanya uganga. Inawezekana kesho asubuhi TFF watatupa mwongozo kwamba mambo yao yatakuwa yameshakaa sawa, ma training yayo manini, kila kitu kimekaa sawa. Sasa kesho utachukua clip yangu ya video nimesema msimu huu hakutokuwa na VAR. Alafu siku ya pili yake asubuhi TFF wametoa mwongozo kwetu kwamba kuanzia leo tumieni VAR. Kwa hiyo nakupa current update. As we speak, hatujapewa mwongozo wa kuanza kutumia VAR kwa sababu nafikiri kuna mambo ya kitaalamu, mambo ambayo yanahusisha uhalali wa kutumia hii mifumo yanaendelea, na ambayo hayo hayatuhusu sisi, yako chini ya shirikisho ambao wanawasiliana na CAF, wanawasiliana na FIFA. Yatakapokaa sawa, atakapotuambia sasa twende, sisi dakika hiyo hiyo tutakwenda.
Ni Karimu Boimanda, afisa habari wa bodi ya ligi. Labda kwa kumalizia aseme tu neno moja, pengine kuna chochote ambacho kutoka kwenye bodi ya ligi cha kumalizia.
Ladha za ligi kuu zimerejea. Ni wakaribishe mashabiki, wadau mbalimbali wa ligi kuu ya NBC viwanjani kule, na aina ya usajili uliofanywa na klabu zetu, maandalizi pre-season, namna ambavyo bodi ya ligi tumejipanga kusimamia kwa weledi mkubwa mashindano haya. Mwisho wa siku tunakwenda kupata msimu bora. Burudani na ushindani viwanjani ni guaranteed. Kwa hiyo usikose kufika uwanjani kushuhudia michezo ya ligi ya sita kwa ubora barani Afrika, ligi kuu ya NBC msimu wa 2024 2025.
Asante, mimi naitwa Lugano Israel, niko hapa bodi ya ligi kuhakikisha kwamba nakupa taarifa na stori mbalimbali ambazo ulikuwa uzijui. Nikurudishe kitu cha mwisho kabisa, ni kuhusiana na asali. Unakula asali ndio, lakini unajua jinsi ambavyo nyuki anatengeneza hiyo asali? Sio kwa unakula kinyesi cha asali cha nyuki hata ujui, alafu unasema upendi uchafu. Shukrani sana. Chao.